Shughuli za ibada, shughuli za kanisa, lazima tukubali kubadilika. Lazima tukubali. We must adapt or die. Praise the Lord. Na jana jioni nikawa nimebeba na mtu mmoja na Juthi. Na tukienda akaniambia wakati mmoja yeye alikuwa anatengeneza gutters hizi za mabati. Sawa sawa. Wakati gutters za plastic zilipoingia akajua hapa atajikuta hana kazi. Akatoka akaenda mahali pengine. Am I communicating? Akaniambia kuna jamaa moja hapa nimeona ndiye alikuwa wa kwanza kuwa na baiskeli katika Njoro hii. Sasa watu wametoka baiskeli wameenda wapi? Wametoka wameenda wapi? We must adopt or adapt or die. Am I communicating? Na lazima, and I want to challenge us as a church. Na mimi niko hapo, I'm challenging us as a church. Ni kweli? Unanielewa? We must adapt even in our music or we die. Hallelujah. We must. Na katika adapt, kule kuadapt, lazima pia tujifunze mbinu mpya. Ni kweli? Not the way we've always done business. In fact, mtu mmoja alisema ya kwamba ukitaka kujua the 7 words of a dying church, ukiwauliza why are you doing these things this way, wanasema this is the way we have always done things. Sawa sawa. Kwa hivyo lazima we have to adapt or die. I look forward and I pray ya kwamba there will be harmony katika yale mambo ambayo tunafanya. We improve our worship, we improve our praise, we improve our instruments, everything else. Na ili tuwe tumeadapt. Tuko pamoja? Na kwa hivyo ili uadapt, wacha niwakumbushe wazazi, miaka ya zamani, sio zamani, sio kama miaka mingi sana, tulikuwa tunatoka hapa kwenda Njoro kupiga simu. Nakumbuka ile ulikuwa unaenda na macoins na ng'aa, hata wakati mwingine unapitia through the walikuwa wanaitwa aje? The operator, ili iweze kuconnectiwa, si ni kweli? Saa hii ukiweka hiyo pale Njoro, hata watu watakuchekelea, si ni kweli? If kama the world is changing, the world is changing. Na by the way, nilipokuwa nikifikiria hivyo, I want to thank the young men. Wangai, asante kwa yale mambo ambayo unatusaidia kufanya. Tunajiona kwa mtandao saa hii, si ni kweli? Na naomba ya kwamba kupitia kwa kikundi hicho cha vijana pia na wengine tukaweza pia kuweka sermons zetu pale kwa ukuta, watu wanaona, wanatufuata tukiendelea, ama aje? We must adapt or die. Am I communicating? We must adapt or die. I want to believe you are not dying. Ama aje? Kwa hivyo tukubali kuadapt. Basi the first service ambayo tutafanya ni hiyo ya kudedicate watoto. Na nimesikia majina yao. Naomba wale watoto ambao wazazi ambao wako na watoto wawalete hapa. Let the children come to the Lord. Wacheni watoto wadogo waje kwangu, msije mkawazuia, maana ufalme wa mbinguni ni wa watoto kama hawa. I wish mngekuwa wa zama zetu, hata kama tunasema mambo ya adoption. Twanao twatene nĩ twatwarĩirwo Jesu, na warutwo a Jesu magĩtũgiria. No Jesu akĩmakania nake akĩra, rekei twana tũke kũrĩ niĩ, twana twa thĩ yothe nĩ twendetwo nĩ nake nĩendaga tuothe tũtuĩke na rekei twana tũke kũrĩ niĩ. Let the children come to me. Sawa sawa. Haya, naomba kwanza mniangalie, mgeuke mniangalie. Hawa ni mashahidi hawa. As I say whatever I'll say, hawa ni mashahidi. Praise the Lord. Hey, Mr. Njogu, karibia watu. Wewe wacha kukaa mbali sana na watu. Karibia watu. We praise the Lord. Neno la Mungu lasema hivi katika kitabu cha Matthew 19. Matthew 19 and verse 13 to 15.
Ndipo akaletewa watoto wadogo ili aweke mikono yake juu yao na kuwaombea. Wanafunzi wake wakawakemea. Lakini Yesu akasema, wacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie, kwa maana walio mfano wa hao ufalme wa mbinguni ni wao. Akaweka mikono yake juu yao, akatoka huko. Praise the Lord. Praise the Lord. Yale ambayo tunafanya tukifuata mfano wake Yesu Kristo, ya kwamba ni vizuri kuleta watoto kwake Mwenyezi Mungu. Praise the Lord. Maana anasema ufalme wa mbinguni ni wa wale ambao wataupokea kama watoto. Kwa pamoja. Na let me ask this. Wakati ambapo tulikuwa tunajenga hapa, tunatengeneza kanisa hili, kama tungependa kuandika jina AIC Jirani hapa kwa ukuta, wakati ambapo plaster ama nilo ilikuwa inapewa, tungeandika na kidole. Is it true? Mchungaji mmoja akasema ya kwamba it's very easy to write the word Jesus in the life of a baby kuliko wakati mtu atakapokuwa mkubwa. Si ni kweli? Sasa hii ukijaribu kuandika hapa utagonga na nyundo na nini, vitu vingine vinaingia kwa macho, sio? Lakini it is very easy to write the name of Jesus in the hearts of children. Now, sijui kama mtaombea hawa watoto. Will you pray for them? I'm talking to the parents. Will you pray for them? Will you lead them to Christ? Unajua ili wa lead kwa Christ lazima naye pia uwe na uhusiano na Kristo. Will you lead them to Christ? Mr. Njogu and family? Will you lead them to Christ? Will you lead your child to Christ? Na wewe? Ya ukweli? Na wewe? Na wewe? Mine is very little. Ni kuwapokea na kuombea. Allow me to say this. Allow me to say this. Nishuke hapo chini. Wacha nizunguke niulize. I'm asking a very sensitive question because nimesema we must adopt or change. Ama aje? I know ya kwamba katika malezi ya mtoto ni ya wazazi wote wawili, ama aje? So I want to invite the grandparents ambao wako hapa. Mnajua hawa? Wale ambao mjukuu wako hapa mbele ya hawa. We have to support them. We have to support them. Wale ambao wanajua kuna mjukuu hapa, kujeni. Hata kama mko wote wazazi, just come forward. Ni ujumbe wa Bwana, haleluya, wa maisha ya daima. Amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama. Tazama ishi sasa, mtazame Yesu, amenena mwenyewe, haleluya, utaishi. I've said this because I know katika ulimwengu ambao tunaishi, there are very many parents who are taking care of the children single-handedly. Ni kweli ama si kweli? And as I was thinking about what to say, in fact, I was remembering a word in the book of Malachi. Siku hizi imekuwa watu kutendeana what we call hiana kama ni kawaida. Ni kweli?
I get a child and wanaume wenzangu, please listen to me. I'm one of you. But we must take responsibility. Praise the Lord. Yes, the children need a father katika their lives. Amen. I'm not condemning anybody. We shall pick the children because tunawapeleka kwa nani? Kwake Yesu Kristo. Praise the Lord. But I know you have a big responsibility. May the Lord give you the wisdom ili mkaweza kuwalea katika kichwa chake Mwenyezi Mungu. As I stand in front of you, a child of a single mother, I am what I am today. Ni kweli? So please don't condemn yourself. Lakini the grandparents, please, let's pray for them. Let's support them. Si ni kweli? Let's support them kwa sababu si rahisi. Haijawa rahisi, but I believe ya kwamba by the grace of God, Bwana atawaongoza. Nimempokea mikononi mwangu Jane. Na kama vile Yesu Kristo alivyowapokea watoto na kuwaombea, namuombea Jane, na ili Baba wetu kamtumia kama chombo chako. I want to pray for the young mother that Lord, you'll order her steps, dear God. Naombea the grandmother ya kwamba wataweza kuombea mtoto huyu na kumwonyesha njia zako kwa utukufu wa jina lako. Kwa hivyo tumpokea Jane katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, na wote tuseme: Baba wetu na Mungu wetu, we want to thank you for this gift of a child. Tumkabidhi mikononi mwako Mungu wetu ili akue katika kichwa chako Baba wetu. God, we pray for the mother. You know she's young. Baba wetu, omba ya kwamba pia utamuongoza ili akaweza kukimu mahitaji yake ya kila siku as she brings up this child. That is our prayer in Jesus' name. Asante. Tofauti. Lisha mtoto. Claire Muthoni. Nimeshika chief. Unamjua chief? Ndiye huyu, si ndiye? Basi tukabidhi Claire Muthoni katika mikono yake Bwana. Katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, na wote tuseme: Baba Mungu wetu, tunasema asante kwa sababu ya Claire. We commit her into the hands of you the Almighty God. Ya kwamba utamuongoza na kumlinda. I pray for the mother. I pray for the father, wherever he is, dear Lord, that you'll watch over them. You'd meet them daily at their very points of need. Na kwamba wataleta mtoto huyu katika njia yako Baba wetu, katika kichwa chako Baba wetu. What is our prayer in Jesus' name. Nenda kazi. Ongea karibu. Haya, Lilian Wangui ni wewe? Unajisikiaje? Najua, usijali. Haya, naelewa. Praise the Lord. Tutamuombea kabisa na kumsupport. Asante. Basi tuwashukuru Mungu kwa sababu ya Lilian. Tumkabidhi mikononi mwake Mwenyezi Mungu katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Na wote tuseme: kushukuru Mungu Baba wetu kwa sababu ya mtoto huyu. Tumkabidhi mikononi mwako Mungu wetu. Pray for the parents, oh God, kwamba as they bring up this child, watamuongoza katika njia zako kwa utukufu wa jina lako. Wapatia riziki yao ya kila siku, na ili wakaweza kukimu mahitaji ya mtoto huyu Kwa utukufu wa jina lako, maana haya ndiyo maombi yetu kwa imani kwa Kristo Yesu Bwana na Mwokozi wetu. Anaitwa nani? Devia. Deviance.
Devian.
Devian Prince.
Kama amesema Devian Prince. Please tusichagulie pia watoto majina ambao washosho watatamka eh? Huyu jamaa ana nguvu anataka kuchukua mic. Haya, chukua. Basi tumkabidhi Devian Prince katika mikono yake Bwana, katika jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu, na wote tuseme Lord, we want to thank you because of this little boy. Commit him to you, dear God, ya kwamba utambariki na kumuongoza. I pray for the mother, pray for the grandmother. Kama vile Timothy aliweza kulelewa na grandmother and the mother, kwamba huyu mtoto atakuwa katika kichwa chako Baba wetu, na atakapokuwa mkubwa Baba wetu, tukitamani kumtumia kama chombo chako, that your will be done. Give you honor and praise, for there's no other God like you. Our prayer in Jesus' name. Patia nini? Ameninyang'anya mic. Na awe mchungaji the next pastor. Jogo ni wewe ama ni ninyi? Najua kukiwa na Eve, that means Adam ana. Praise the Lord. Praise the Lord. Tunashukuru Bwana kwa sababu ya mtoto huyu. Ni wa ama ni wana? Asante. Tumkabidhi Eve Wanjiru na kumpokea katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, na wote tuseme: Baba wetu na Mungu wetu, tunakushukuru kwa sababu ya mtoto Eve. Asante kwa sababu ya ni kipawa ambacho umepeana katika familia hii changa. And we pray ya kwamba utawabariki na kuwaongoza. You provide for them on daily basis and lead them in your ways to the glory of your name. Tuombe ya kwamba utaendelea kuwatenda mema. And I pray kwa sababu pia siku hizi umekuta kwamba nyumba nyingi zinaanzishwa lakini zinafika mahali zinasambaratika. We pray for these families, oh God, kwamba zitasimama. Maana umesema ya kwamba ungependa tukaweza kulea kizazi ambacho ni cha kukuabudu. Ukawabariki na kuwatenda mema, kupatia mahitaji yao ya kila siku. Maana haya ndiyo maombi yetu kwa imani kwake Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Tuombeni, tuombeni kabla hamjaenda. Baba wetu na Mungu wetu, tunasema asante kwa sababu ya watoto hawa wote. No child is an accident, oh God. Naomba ya kwamba utawabariki na kuwatenda mema. I want to pray for the parents, oh God, ya kwamba kila siku utawaongoza. Utakutana na mahitaji yao ya kila siku. Pray for peace in their families, oh God. Ili katika ile environment ya peace wakaweza kulea watoto wako katika kichwa chako Mungu wetu. Maana umesema ya kwamba we bring up the children in the training and the fear of the Lord. Lord, I pray that you will guide them and lead them. Direct them, order their steps, dear Father, and be gracious to them. Give you honor and praise. For this is our prayer in Jesus' name. Nikimaliza ibada nitaomba nikutane na ninyi nyinyi wote. Sawa sawa? Because I believe ya kwamba nitapatiana the cards. Yo, kwa nini mtoto analia akiwa mkononi mwako? Haya, sawa sawa. Please take your seats. Oh, there, naona kama kuna watu wako na vipawa vya kushukuru. Please just place them here. God leads you. Thank you. God bless you. Bless you. God bless you. God bless you. Basi tukishafanya hayo, I know the race against time, lakini ni vizuri kuendelea. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Now, Jumapili iliyopita tulipokuwa tunasema mambo ya mwaka mpya, nakumbuka tukisema ya kwamba niliangalia maombi ambayo Paulo aliombea watu wa Efeso, Katika yale maombi aliomba ya kwamba Bwana awape roho wa hekima na ufahamu ili wamjue zaidi. Praise the Lord. Tukasema ya kwamba ombi lake la pili lilikuwa ya kwamba Mungu awapatie nguvu katika moyo, mtu wa ndani, ili Kristo adumu ndani yao katika njia ya imani. Tukasema ya kwamba na watu wajue nguvu za Mungu zinazofanya kazi ndani yetu. Praise the Lord. Praise the Lord. And I want to build katika hiyo hekima ya Mungu. Pale nyuma mimi najua nimesimama hapa, tumeandika kwamba AIC Jirani, lengo letu ni kujulisha watu hekima ya Mungu. What is our purpose? Lengo letu ni nini? Kujulisha watu hekima ya Mungu. Siku ya leo nataka kuongea juu ya hekima yake Mwenyezi Mungu. I want to speak about the wisdom of God. Praise the Lord. Na napoongea juu ya hekima yake Mwenyezi Mungu, nilikumbuka a story I read many years ago kuhusu mzee mmoja katika kijiji kimoja ambaye alijulikana kwa kuwa na hekima. Watu walimjua kwa sababu alikuwa na ufahamu wa hali ya juu sana. Kwa hivyo kijana mmoja siku moja akajitokeza kwenda kujaribu ufahamu wake. Na alipompata akamwambia, alikuwa amebeba kitu, na alikuwa ameshika upande wa nyuma na mikono yake, na mkono wake mmoja. Basi akamuuliza mzee, inasemekana katika kijiji hiki chote hakuna mtu aliye na ufahamu kama wako. Hekima yako iko ni ya hali ya juu kabisa. Basi akauliza yule mzee, nataka uniambie sasa kile kitu ambacho nimeshika iko hai ama kimekufa? Is it alive or dead? Yule mzee akanyamaza, akatulia, akamwambia, it all depends on you. Inalingana nani? Uamuzi ni wako. Maana alijua kwamba akisema kwamba kile kitu ambacho alikuwa ameshika iko hai, yule jamaa anaweza squeeze na ife, si ni kweli? Akisema kwamba imekufa, anaweza tu fungua mkono wake na achilie to prove ya kwamba ilikuwa hai. Kwa hivyo akamwambia, it all depends on you. And as I speak about the wisdom of God today, as I speak, naona kama naweza gonga hii wakati wowote, naomba niweke hapa chini. As we speak about the wisdom of God, nimekuwa nikijaribu kuiangalia kwa upana na urefu. And I'll think about three areas only quickly, na naamini ya kwamba tutabarikiwa. Now, nimesema ya kwamba nazungumzia juu ya hekima yake Mwenyezi Mungu. Na ya pili tukasema ya kwamba kama kanisa tuko hapa tujulishe watu hekima ya nini? Yake Mwenyezi Mungu. Ningependa kukupatia an assignment. Ukienda nyumbani tafadhali soma kitabu cha Mithali kuanzia mlango wa kwanza mpaka wa 8, actually mpaka 9. It speaks so much about hekima yake Mwenyezi Mungu. Lakini for now, ili usisahau tulisoma text gani, our text is Waefeso mlango wa kwanza na mstari huo wa 17. Verse 17 only. Ya kwamba Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. I am speaking about the spirit of wisdom. Roho wa nini? Wa hekima. Lakini mahali ambapo nimetaja kuanzia mlango wa kwanza mpaka wa 9 wa kitabu cha Mithali. Now, mwandishi wa Mithali kwajulishwa kwamba ni Solomon, a very wise man. Na mkikumbuka wakati Solomon alipofanyika kuwa mfalme, kuna mahali alienda akatoa sadaka zake na pia akaomba. Na Mungu alipomtokea akamuuliza, ungetaka nini? Ask for whatever you want. Solomon asked for wisdom. Aliomba nini? Aliomba hekima. Akasema, naomba hekima ili niweze kuongoza hawa watu wako, because bila hekima siwezi. Mungu akamwambia kwamba na kwa sababu hukuomba maadui wako wakufe ama ukaomba upewe mali nyingi, then nitakupatia hekima, praise the Lord, na pia utajiri mwingi. Utajiri mwingi. Now, as I was trying to look at this, I want to quickly say ya kwamba hekima Naweza iangalia in several things. Jambo la kwanza ni ule uwezo wa kutenganisha maovu na mambo maovu na mazuri. That ability to make a decision, discernment. Am I communicating? Ya kwamba ni uwezo wa kujua ya kwamba haya mambo ni mabaya, sitayafanya. Haya mambo ni mazuri, hayo ndio nitafanya. Katika kitabu hicho cha Methali, yule mtu ambaye ana hekima, Mungu anamwahidi mambo mawili. One, length of life. Siku za maisha yako zitakuwa nyingi. Ukiwa na hekima, maisha utakuwa na marefu. Amen. Jambo la pili ambayo anaahidi ni kwamba yule ambaye ana hekima, naye Mungu pia anaahidi ya kwamba atambariki na utajiri. Am I communicating? And so I'm standing here also to claim ya kwamba tunapokuwa na hekima yake Mwenyezi Mungu, tunapoongozwa na ile hekima, basi Bwana anatupatia utajiri na mambo mengine mazuri. Now the other question comes then, how do we get this hekima? Hii hekima tunaipata kwa njia gani? Katika mlango wa 9 wa Mithali mstari wa 10, maandiko yanasema ya kwamba the fear of the Lord is the beginning of wisdom. The fear of kicho chake Mwenyezi Mungu, kumcha Bwana ndicho chanzo cha hekima. Naendelea kusema ya kwamba na kumjua aliye mtakatifu ndio ufahamu. Am I communicating? When we know the Holy One, then tunafahamu mambo. Praise the Lord. Praise the Lord. Maombi yangu ni kwamba tukamjua huyu aliye mtakatifu. Praise the Lord. Maombi yangu ni kwamba tukawa na kicho chake Mwenyezi Mungu. Katika kitabu cha Proverbs, not Proverbs, but Ayubu. I think, not I think Ayub 28:28. The Bible says ya kwamba na kuogopa Mungu, kumcha Mungu ni kuchukia uovu. Did you hear me? Kupenda Mungu ni nini? Kumcha Mungu ni kuchukia uovu. Meaning, siwezi nikasema kwamba mimi ni mcha Mungu na naendelea kutembea katika uovu. Praise the Lord. Huwezi ukasema kwamba wewe ni mcha Mungu na unatembea katika uovu. Lazima tuwe na kicho chake Mwenyezi Mungu katika maisha yetu ili tupate hekima yake Mwenyezi Mungu. Praise the Lord. Tupate nini? Ukisoma katika mlango wa 8, katika mlango wa 8, okay, before, kabla tufike mlango wa 8. By the way, katika kitabu cha Mithali, hekima anaonyeshwa kama mtu. There is what we call in English personification. Yaani ni kama vile naweza ongea juu ya hii building, si ni, hiki ni kitu, si ni kweli? Jengo ni si mtu, ni kitu, si ni kweli? Alafu tuweze kusema kwamba jengo la Aic Jirani linafanana na mtu, hata linaongea. Am I communicating? Kwa hivyo ukiingia katika hekima, I believe it's a thing, lakini katika the Bible it is presented kama mtu. Mtu ambaye anasimama pale mahali barabara zinakutana na kupasa sauti yake akisema, "Njooni ninyi wote ambao hamna hekima ili mnijue zaidi." Amen. Amen. As I was trying to think about this, I'm so concerned especially about the young men. Katika mlango wa 5 wa kitabu hiki cha Mithali anasema ya kwamba ukikosa hekima unaweza jikuta kwamba umemfuata mke ambaye si mwaminifu. Sijui naeleweka? Yes. So even that ability ya kujua kwamba I cannot indulge myself in premarital sex is wisdom. Am I communicating? Na I pray ya kwamba vijana wetu Bwana awapatie hekima ile ya juu, ili as we worship the Lord together, tuwe ya kwamba ile ibada iko ndani ya mioyo yetu. In fact, my prayer is this, ya kwamba Mungu awapatie nguvu. Amen. Na ili Kristo akae ndani yenu kwa njia ya imani. Amen. I know you mnajua what I do between Monday and Friday. Si ni kweli? And let me tell you, kama kuna kitu wakati mwingine kinahuzunisha, and especially when I'm speaking to the boy child today, vijana wetu wanapotea katika mambo ambayo hawasaidii. Si ni kweli?
Mambo ambayo si mazuri. Unakuta kwamba vijana wameingia katika madawa ya kulevya, bangi. By the way, nowadays watu wanajificha wakitumia bangi. Niambieni, do they? What kind of a society are we living in? Mahali ambapo hatujali, unapita tu na watu wanaitumia kwa barabara, right? The other day tulikuwa tunasema ya kwamba ni vijana wanaume. Do you know ya kwamba hata wasichana, hata I think two terms ago, I lost one of my students, msichana amekuja mpaka shule na nini, nikaichukua, nilikuwa naweka kwa desk, nikifungua desk hivyo nalewa mimi, mpaka nikaitoa, nikaenda kuichoma. Am I communicating? Sijui kama naeleweka. That we are losing the boy as well as the girl child kwa mambo ambayo hayana faida. My prayer is this, ya kwamba vijana wetu watapata hekima, kicho chake Mwenyezi Mungu, ya kwamba hata kama mwalimu wako hayuko, mzazi hayuko, mchungaji wako hayuko karibu, yule mzee wa kanisa ambao unapatia heshima hayuko karibu, unaweza simama vizuri katika yale mambo ambayo ni ya ukweli. The fear of the Lord is the beginning of wisdom. The fear of the Lord is the beginning of, na kumjua aliye mtakatifu ndio ufahamu. Am I communicating? Am I communicating? And please let's carry this message. Let's carry this message. Kwa sababu watu, ni rahisi tukute tuko kanisani tunafanya mambo, lakini bado tuko mbali sana huyu Mungu. May the fear of the Lord guard and protect our children. By the way, unapokuwa na somo neno hili kwa wingi, hekima hii yake Mwenyezi Mungu, maandiko yanasema ya kwamba unapolala, hiyo hekima ya Mungu itakuchunga. Unapotembea, hekima ya Mungu inakuongoza. Praise the Lord. In fact, in the book of Proverbs, the Bible says, the wisdom of God is sovereign. It's everything. It is. Ukitaka kufaulu, basi anzia na hekima yake Mwenyezi Mungu. Am I communicating? Kwa hivyo katika my first presentation ni hii ya kwamba tukiwa na hekima yake Mwenyezi Mungu tutachagua kati ya mazuri na mabaya, na of course kuchagua yale mazuri na kuyatenda na kuachana na yale ambayo ni maovu. Am I communicating? Mnanisikia? Yes. May we be led by the fear of the Lord. By the fear of the Lord. Our young people be led by the fear of the Lord. Praise the Lord. I know nimesema kwamba we either adapt or die. Si ni kweli? Yaani tumekuwa na mtandao na kila kitu kimeingia everywhere. But let me tell you, everything will change, lakini the word of God will remain to be true. Amen. Kwa hivyo tuwe na nafasi katika mioyo yetu for this particular word. Katika mlango wa 8, maandiko yanasema ya kwamba hekima ya Mungu ilikuweko hata kabla ya kuwekwa kwa misingi ya ulimwengu. The wisdom of God was there when the foundation of the earth was being laid. Kwa hivyo ukiangalia vizuri unaona kwamba the wisdom ni mtu wa pili katika utatu wake Mwenyezi Mungu. Hiyo nimeenda sana. Let me repeat myself. Ya kwamba hekima yake Mwenyezi Mungu ni yule mtu wa pili katika utatu wake Mwenyezi Mungu, naye ni Kristo mwenyewe. Did you hear me? The wisdom of God is accurate. Na ukitaka kujua kwamba ni Kristo, let me now take you to the New Testament. Katika New Testament, wakati ambapo like in the book of Colossians chapter 2 and verse 3, kitabu cha Wakorintho 2 mstari wa 3, maandiko yanasema ya kwamba katika Kristo hazina yote ya hekima ya Mungu inapatikana. I repeat myself. Katika Kristo hazina yote ya hekima ya Mungu inapatikana. Amen. Kwa hivyo tunaposema juu ya hekima yake Mwenyezi Mungu, we are speaking about a person. Tunaongea juu ya mtu fulani, na ni nani huyu? Ni Yesu Kristo. Soma katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza mstari wa 18 mpaka 25.
This is what we read. Ya kwamba habari hii ya wokovu, the message of the cross, ni upumbavu kwa wale ambao wanapotea. Amen. Ni nini? Kwa sababu gani? Kwa sababu Wayahudi walikuwa wakitafuta ishara. Even today kuna watu ambao wanatafuta ishara. Did you know that? Kuna watu wanafuata the so-called men and women of God kwa sababu wanataka kuona miracles. Is it true? Ni kweli? Mpaka sasa kuna watu, unakuta mtu akisikia mkutano kwa mahali fulani anakimbizana naye. I've been so, wakati mwingine nimeudhika sana ukiona mtu akisema alitoka all the way from a certain country kwenda katika mkutano wa mtu fulani kwa sababu alitaka kuponywa. Why are we buying miracles? Why are we buying miracles? Am I communicating? Inaeleweka? Kwa hivyo hata sasa utakuta kwamba kuna watu ambao wanafukuzana na nini? Na miujiza. No different from the Wayahudi. Nao watu wa mataifa walikuwa wanatafuta hekima ambao ni ya ajabu. In fact, did you know wakati mmoja Paulo akihubiri katika mji wa Athens, wao ambao walipenda sana kusikia the newest news, habari mpya kabisa, waliuliza, na huyu kigugumizi anasema nini? They called Paul a stammerer alipokuwa akihubiri. They were looking for extraordinary wisdom. Even today, wapendwa, I know tunapenda watoto wetu waende shule, si ni kweli? Ni kweli ama si kweli? Wasome, wapate degree ya kwanza, wapate ya pili na waendelee na everything else. In that book of First Corinthians anasema ya kwamba hakuna hekima ya ulimwengu hata moja ambayo inaweza okoa mwanadamu. Amen. Lakini Mungu akachagua ule ambao tunaweza ita upumbavu wake. Are you hearing me? Upumbavu wa nani? Wa Mungu. Na upumbavu wa Mungu ni nini? The cross of Christ. Na ili tukimwamini huyu Kristo tunaweza kupata uzima wa milele. Read with me katika kitabu hicho cha Wakorintho wa kwanza, mlango wa kwanza na mstari wa 24, ili you understand what I'm talking about, that the wisdom of God ni Kristo na kazi yake. Haya, verse 23 say, bali sisi tunahubiri Kristo aliyesulubiwa, kwa Wayahudi ni kikwazo na kwa Wayunani ni upuzi. Wayunani ni upuzi, bali kwao waitwao Wayahudi, kwa Wayunani ni Kristo nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu. Kristo nguvu za Mungu na haya, let me take you back kidogo. Nimesema ukiwa na hekima ya Mungu utajua kuchagua kati ya mazuri na maovu. Is it true? And I pray ya kwamba Mungu atupatie hekima. Sisi wote, by the way, vijana kwa wazee, vijana kwa wamama, wote atupatie hekima tukaweza kufanya maamuzi yetu vizuri. Praise the Lord. Praise the Lord. Na nikaendelea nikasema ya kwamba na hekima ni mtu. Hekima ni nini? Mtu gani? Tumesema hekima ni Yesu Kristo. Praise the Lord. Na ndiposa hapo tunasema ya kwamba kwa Wayahudi walikuwa wanatafuta ishara. Wayunani walikuwa wanatafuta hekima ya hali ya juu, masomo ya hali ya juu. Lakini nasema ya kwamba lakini mimi nawaletea Kristo ambaye ni nguvu zake Mwenyezi Mungu na hekima yake Mwenyezi Mungu. Amen. Kwa hivyo nataka kusema hapa hivi, ukitaka kupata hekima ya Kristo, ukitaka kupata hekima ya Mungu, basi mpokee Kristo. Am I communicating? Yes, if you want to get the wisdom of God, then receive Christ. Maana Kristo ndiye hekima yake Mwenyezi Mungu. Katika huyu Kristo hazina zote za hekima yake Mwenyezi Mungu zinapatikana. Kwa hivyo tukiwa na Kristo tuko na hekima yake Mwenyezi Mungu. Am I communicating? Tukiwa na Kristo tuko na nani? Tũrĩ na Kristo twĩna ũũgĩ wa Ngai. Kana tiguo? Kwa hivyo tukimkosa Kristo tumekosa hekima yake Mwenyezi Mungu. Amen. May we desire to have Christ in our lives. Tukamjua huyu Kristo, tukamfahamu, tukampenda, na ili tukaweza kuwa na hekima yake Mwenyezi Mungu. Na as I've said, tunapopata hekima yake Mwenyezi Mungu, tunapata utajiri na pia heshima. Did you know the same Bible inasema ya kwamba Kristo Alikubali kufanyika maskini ili wewe na mimi tufanyike matajiri. Amen. Amen. Having Christ in our lives, we have the true riches. Na sisemi kwamba watu wasitafute mali ya ulimwengu. Please get it. Si ni kweli? Upate. Lakini vizuri kuwa na hekima yake Mwenyezi Mungu katika maisha yetu. Maana tukiwa na hekima yake Mwenyezi Mungu, hata utajiri ukija namna gani, najua ya kwamba yes, I can have the whole world, but still have Christ in my heart. Si ni kweli? Maana ulimwengu huu hautanifaidi chochote. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Kwa hivyo tupate nini? Tupate nini? Hekima yake Mwenyezi Mungu. How do we get it? The fear of the Lord is the beginning of wisdom. Amen. Inaanza na kicho chake Mwenyezi Mungu. And whatever we do, young people, let us always ask ourselves whether I'm doing the right thing. Kuna mtu mmoja alisema hivi. I'm speaking to the young people today. Unapofanya mambo yako, apply what we call the mother's test. Apply the mother's test. And the mother's test means this: can I share with my mother what I'm doing now? Na kama huwezi ukashirikisha mama yako kile ambacho unafanya, usifanye. Nakumbuka siku moja nikiwa mdogo sana, I was walking alongside my mother, wakiongea na mzee mwingine wa kijiji chetu wakati huo. Na my mama akazungumza maneno mengine ambayo mpaka today, they surprised me because aliuliza, sijaona mzazi hata mmoja ambaye analetea watoto wake chakula, anawalisha, akimaliza kula anarudi kwa mfuko, anatoa packet ya cigarettes, anapatia kila mmoja, kila mtu achukue yake, tuanze kuvuta pamoja. Kuna mmoja ameonekana hiyo? Kuna mmoja ameonekana? Ama mzazi ambaye analisha watoto wake, akimaliza analeta pombe, anaanza kuwawekea kidogo kidogo, lakini siku hizi naona kama wanafanya hivyo wako. Lakini anasema ya kwamba haya mambo yote watoto mara nyingi wanapenda kujifunza nje ya yale mafundisho wamepata kwa wazazi. May the Lord give our children the wisdom. My prayer this morning, especially for our youth, kwa vijana wetu, ni kwamba Bwana awape ninyi nguvu katika yule mtu wa ndani. Kristo akakaa ndani yenu kwa imani. Amen. Mkapata ile hekima ya kweli ya kwamba hata kama mzazi hayuko, I'll still choose to do the right thing. Amen. And I've said the fear of the Lord is the beginning of wisdom. Kumcha Bwana ndicho chanzo cha hekima. Amen. Na ya mwisho kabisa nikimalizia, nimesema ya kwamba na hekima ni nani? Ni Yesu Kristo. Tumpokee huyu Kristo katika kama mwokozi wa maisha yetu, tutakuwa na the true wisdom. Amen. Na wale ambao tumempokea, kumbuka bado tumesema ya kwamba lengo letu ni kujulisha wote hekima yake Mwenyezi Mungu. I'm commissioning you again as early as now as we begin the year. Tusichoke kuambia wengine juu yake Yesu Kristo. Am I communicating? Let's be watu ambao wametumwa. Ukipata nafasi, ukipata mtu mwambie, na je, unamfahamu Yesu Kristo? Je, unamjua? Alikufa kwa ajili yako. Yeye ndiye hekima yake Mwenyezi Mungu. Let's take every opportunity. Am I communicating? Let's be Christ ambassadors, watu ambao wako tayari kupeana habari zake Yesu Kristo kwa watu wote. Bwana awabariki na watende mema. Amen. Maombi yangu kama vile Paulo alivyoomba ni kwamba Mungu atupatie roho wa hekima na ufunuo ili tumjue Mungu zaidi. Amen. Na ya pili, Bwana afungue mawazo yetu ile tumaini ambalo tumewekewa. Na zaidi ya yote atutie nguvu katika yule mtu wa ndani ili Kristo akae ndani yenu kwa imani. Amen. Vijana waliimba wimbo namba nataka kumjua Yesu. That's my theme song probably this year. Tukatamani kumjua Mungu zaidi. Nataka nimjue Yesu. Nataka tusimame tuimbe huo wimbo. Kiongozi wa nyimbo tafadhali. Na nizidi na kusikia kila anachonena katika neno lake. Everything that is every detail. Nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Haya, no, no, no instruments now. Sasa it is our prayer that you are making. Tulia tu tusi I want us to, no instruments kwanza. It is a prayer. Kuja tu, kuja tu.
It's a prayer we are making ya kwamba nataka nimjue Yesu. Nataka ni huna tena somewhere, tafadhali nataka uwe ukisoma yale maneno.
Nataka nimjue Yesu na nizidi kumfahamu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili.
Our desire, dear God, ni kwamba tupate hekima, Mungu wetu. Tukaweza katika mambo ambayo tunafanya kila siku, tukafanya maamuzi ambayo yatakupendeza, Baba wetu. I pray that you're going to give each one of us wisdom, O God. Naomba ya kwamba tutasaidia kusoma neno lako, Baba wetu, ili wale ambao wamekujua wakaongezeka katika hekima yao, Mungu wetu. I want to thank you because it's through your wisdom that you created the heavens and earth, O God. Mbingu zikawa na nchi ikawa kwa sababu ya hekima yako, Mungu wetu. Tunakushukuru kwa sababu katika Kristo hazina zote za hekima zinapatikana. I pray today that, Lord, this year you're going to give us a harvest ya wale ambao walikuwa wamepokea Kristo Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Naomba ya kwamba, Baba wetu, ukatupatie ujasiri wa kuweza kuambia wengine juu ya upendo wako Kristo Yesu. Thank you, dear God, because you are here. Na kama kuna mtu ambaye pengine amepotoka na ile njia, Baba wetu, kwa njia zako tunaomba ya kwamba pia ukaturejeshe, Baba wetu, ili tufanye yale ambayo ni mapenzi yako. We give you honor and we give you praise. For there is no other God like you. Tunaamini ya kwamba you are able to do immeasurably more than what we ask or even imagine, maana nguvu zote na uwezo wote ni wako. Pokea sifa, pokea shukrani zetu, maana wewe ni mwema kwetu. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. I pray, O God, that, Lord, nguvu zako ambazo zinafanya kazi zitaendelea kufanya kazi ya kuokoa wengi kwa utukufu wa jina lako. Pokea sifa na shukrani zetu, maana haya ndio maombi yetu kwa imani kwa Yesu Kristo Mwokozi wetu. Naomba wale wengine wote waketi chini except wazee ambao wako hapa mbele na mchungaji. Wengine wote waketi chini tafadhali. Nataka tuingie katika ibada yetu ya tatu, nayo ni ya meza yake Mwenyezi Mungu, kusherehekea kuwa kusongea katika nia yake. I want to read those words ambazo nimesoma katika kitabu cha Wakorintho mlango huo wa kwanza mstari wa 18. Ya kwamba kwa sababu ya neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuzi, bali kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu. Kwa kuwa imeandikwa, nitaiharibu hekima yao wenye hekima na akili zao wenye akili nitaziharibu, nitazikataa. Yuwapi mwenye hekima? Yuwapi mwandishi? Kwa maana katika hekima ya Mungu dunia isipopata kumjua Mungu kwa hekima yake, Mungu alipenda kuwaokoa waaminio kwa upuzi wa lile neno lililohubiriwa. Kwa sababu Wayahudi wanataka ishara na Wayunani wanataka hekima, bali sisi tunahubiri Kristo aliyesulubiwa. Kwa Wayahudi ni kikwazo na kwa Wayunani ni upuzi. Bali kwao waitwao Wayahudi, kwa Wayunani ni Kristo nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu. Kwa sababu upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya wanadamu, na udhaifu wa Mungu una nguvu zaidi ya wanadamu. Praise the Lord. Tunaposogea katika meza yake Mwenyezi Mungu, let's be reminded ya kwamba inaonyesha hekima yake Mwenyezi Mungu. Si ni kweli? Maana hakuna kitu ama njia nyingine ambayo imepatikana ya kumwokoa mwanadamu, lakini katika Kristo aliyekufa msalabani tunapata wokovu. Amen. Kwa hivyo as we come to the table of the Lord, let us celebrate the fact ya kwamba alikubali kufa tukaweza kupata wokovu. Siku ya leo ningependa introduce one member katika meza ya Bwana. I'm sorry I didn't mention that to the wazee. Hapo naomba msamaha kidogo, si kidogo kwa kweli. Kwa sababu kuna mtu alinipatia kadi zake Jumapili. Alikuwa mshirika wa kanisa linaloitwa ABC African Brotherhood Church, somewhere in Machakos, I believe. Na sasa ako hapa pamoja nasi na amekuwa pamoja nasi, na aliponiletea kadi Salimia kanisa. Wasalimie useme kidogo wewe ni nani. Amina. Kaolewa huku kwetu. Asante. Tumkaribishe mashirika hapa. Tutauliza Mama Gathoni on our behalf, Mama, you please give Lilian a hand of fellowship. I will invite her, welcome her on our behalf. Tumekupata. Asante. Kwa hivyo akija hapa kupokea pesa pamoja na sisi, she's welcome. Praise the Lord. Now, kwa hivyo nitauliza wazee wafungue vile vitu ambavyo viko hapa, kila mtu ashike what is there, na ili washirika waweze kuja mbele kuchukua na kuweka katika vyeo. Kushukuru Mungu Baba wetu, maana wewe ni mwema kwa kila mmoja wetu. We want to thank you kwa sababu kwa hekima yako Baba wetu umetuumba kwa mfano wako. Kwa hekima yako Baba wetu ukatukomboa tulipokuwa wafu katika dhambi. Sasa katika msalaba wa Kristo Yesu tuko huru na huru kabisa, Mungu wetu. Asante kwa sababu ya matoleo ya watu wako Baba wetu, tuombe kwamba sadaka hizi pamoja na malimbuko hata zile ambazo watu wako wametolea kupitia kwa mtandao Baba wetu zikakubalika kwako Mungu wetu, kama manukato mazuri ambayo yanakupendeza, na ukaendelea kunyunyizia baraka zako. Shukuru kwa sababu hata wengine wametoa sadaka za shukrani kwa sababu hata vipawa vya watoto Baba wetu, na wengine wameshukuru kwa sababu ya mengine mengi umewatendea. Asante kwa sababu ya wale walifanya mtihani, asante kwa sababu ya matokeo, asante kwa kila jambo Baba wetu. We want to give you honor and praise. Tuombe ya kwamba kutoka hapa unajua hatua ya kila mmoja utatuongoza. I pray for the young people, not just in this congregation, dear Lord, na hata kule nje Baba wetu, ya kwamba you fill your people with the fear of the Lord. The community, dear Lord, tungependa kuomba kwa sababu Manjoro community tumeona watoto wengi wakiingia katika mambo ya utumizi wa madawa ya kulevya. Lord, in your own way, we are pleading, oh God, ya kwamba the fear of the Lord will be dominant katika maisha ya watoto wetu Baba wetu. We pray for the children in the schools around Baba wetu. God, tuombe ya kwamba kiti chako kikawa nafasi katika mioyo ya watu wako Baba wetu. Ombea viongozi wetu ambao wako katika mamlaka, na ili wasiongee tu mambo ya siasa na 2027 Baba wetu, lakini wakaona vile hata yule muovu ambaye ako tayari kuangamiza watu kwa kutumia mambo ya haya ya ulevi Baba wetu. Lord, we pray for intervention. We pray for the fear of the Lord. We know the fear of the Lord is the beginning of wisdom. We pray ya kwamba watu watamjua Kristo, maana Kristo ndiye hazina ya hekima yako Baba wetu. Tumie kama kanisa Baba wetu, na ili tukaweze kufikia watu wengi ujumbe huu, habari hizi za wokovu kwa utukufu wa jina lako. Pokea sifa na shukrani zetu, maana hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Asante kwa sababu ya mambo yote ambayo tutakapoondoka sasa, nenda kila mmoja wetu, baraka zako ziendelee kuwa juu ya kila mmoja wetu, maana haya ndio maombi yetu kwa imani kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo
Mapenzi ya Mungu Baba
na ushirika wa Roho.